Zaidi ya habari.
Wakati huo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linachunguza na linafuatilia kwa karibu taarifa ambayo imesambaa mitandao.
Baada ya kupotea kwa siku 29, polisi wamethibitisha kumshikilia Kombo Mbwana kwa matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Wataalamu wanasema ni kizuizi kinyume cha sheria na uhalifu wa polisi. Polisi wa mkoa wa Tanga walithibitisha Julai 14, 2024 kwamba wamemshikilia Kombo Twaha Mbwana, mfanyabiashara mwenye umri wa miaka 29 na kiongozi wa chama cha Chadema huko Handeni kwa tuhuma zinazohusiana na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii.
Jeshi la Polisi linapenda kuutaarifu umma kuwa linamshikilia ndugu Komba Twaha Mbwana, miaka 29, mkazi wa Kwa Msala, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga, kwa tuhuma za makosa ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii ambayo ameyatenda katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Aidha, mtuhumiwa huyo amekuwa akitumia vifaa vya kielektroniki pamoja na laini za simu za mitandao mbalimbali zisizo na usajili wake katika kutekeleza uhalifu huo kinyume cha sheria za nchi.
Tangu Juni 15, 2024, familia, marafiki na wenzake wa chama cha Kombo walikuwa wakimtafuta baada ya kupotea. Kulingana na mama yake Helena Joseph, watu kadhaa walikuja nyumbani kwake majira ya saa 2 asubuhi siku hiyo wakimtuhumu kuishi kinyume cha sheria kwenye kiwanja chake. Walimkamata kwa nguvu na kumwingiza kwenye gari lao. Akizungumza na waandishi wa habari mnamo Julai 15, 2024, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga ACP Zakaria Bernard alisema Kombo yuko kizuizini kwa matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Kwa upande mwingine, polisi wa Dar es Salaam wamesema mtu aliyepotea ambaye anadaiwa kushikiliwa tangu 2023 ni mtekaji nyara. Polisi wanaendelea kumtafuta. Kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ametangaza Julai 13, 2024 kwamba polisi wanamtafuta Adinani Hussein, mkazi wa Mbezi, mfanyabiashara mwenye umri wa miaka 32 ambaye alitoweka mnamo Septemba 12, 2023 na anadaiwa kuhusika katika utekaji nyara wa watu matajiri. Ripoti ya mtandaoni aliyorejelea Muliro ni chapisho la mtandao wa kijamii la meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob kuhusu kutoweka kwa Adinani, mkazi wa Mbezi. Kutokana na kuongezeka kwa taarifa za watu kutoweka, Jacob amewaalika Watanzania kushiriki taarifa kuhusu wapendwa wao waliotekwa au kutoweka. Mnamo Julai 11, 2024, Boniface Jacob alichapisha chapisho kuhusu Adinani, mkazi wa Mbezi, ambalo limeenea sana. Ripoti hiyo inaeleza kwamba Adinani alikamatwa na polisi wa Mwanza na kusafirishwa kwenda Dar es Salaam ambako alipelekwa kituo cha polisi cha Tazara. Alipiga simu kwa mama yake akiomba namba ya rafiki na baadaye akapiga simu kwa mke wake akimweleza kwamba alikuwa kituo kikuu cha polisi na baadaye Stakishari ambako alimweleza kwamba alikuwa amejeruhiwa vibaya na alihitaji shilingi 500,000. Chapisho hilo linaonyesha kwamba jamaa walituma shilingi 500,000 na baadaye shilingi milioni 2.5 kupitia namba za simu, na walimkabidhi mtu wanayedai kuwa afisa wa juu wa polisi shilingi milioni 10. Katika ripoti yao, polisi wanasema Adam na mwenzake walimteka nyara mfanyabiashara wa asili ya Kihindi Maz Mohammed mnamo Septemba 11, 2024 karibu na barabara ya Bibi Titi, wakimnyang'anya shilingi milioni 357.
Watuhumiwa hao akiwemo Adinani ambaye wanatafutwa mpaka leo na jeshi la polisi, tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 2023 walimteka mtu mmoja mwenye asili ya Kihindi aliyejulikana kwa jina la Maz Mohamed mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Upanga, saa 5:05 asubuhi maeneo ya barabara ya Bibi Titi hapa jijini Dar es Salaam. Baada ya kumteka, walimnyang'anya kiasi cha pesa kinachodaiwa kuwa ni shilingi milioni 357 na pesa za Kimarekani dola 38,000. Taarifa ya tukio hili iliripotiwa kwenye kituo cha polisi, na baada ya kufanya tukio hilo wakamtelekeza, huku akiahidi kwamba lazima baadaye Awamalizie pesa zingine shilingi milioni 100, la sivyo watapoteza maisha yake. Tarehe 12, siku iliyofuata, watuhumiwa hao hao waliendelea kutaka kupata pesa nyingine kwa vitisho kutoka kwa mlalamikaji, ambapo alitoa taarifa polisi, jalada likafunguliwa na mtego ukawekwa. Na ilipofika majira ya saa 8 ya tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2023, maeneo ya daraja la Tanzanite, watuhumiwa hao walijitokeza wakiwa na gari namba T 146 DPY wakiwa wanataka kuteka tena mfanyabiashara yule kwa lengo la kumalizia pesa iliyodaiwa kubaki kwa vitisho kwamba wao ni maofisa wa TRA, wa TAKUKURU na polisi kama timu maalum ya kufuatilia watu wa namna hiyo, lakini huku wakiwa wanafanya vitendo vya unyang'anyi.
Baada ya kujua tukio hilo, polisi waliweka mtego mnamo Septemba 12, 2023 karibu na daraja la Tanzanite, ambapo kikundi hicho kilijaribu kumteka tena mfanyabiashara huyo. Hata hivyo, walikimbia wakiacha gari lenye namba za usajili T 146 DPY huko Muhimbili. Gari hilo lilipelekwa kituo cha polisi cha Selander Bridge. Polisi wanadai Adinani na wenzake walikuwa wakijitambulisha kama maafisa kutoka TRA, PCCB na Tanzania Intelligence Security Service, yani usalama wa taifa. Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kufuatilia nPoint. Mimi ni Rosette Swedi.